Wako,
Your heart,
moyo wako
your heart
ndio siri yako ya ushindi
is what? Is your secret of victory.
na ndio siri yako ya kushindwa.
And is your secret of being defeated.
Kuanzia ninavyoongea, anza kushughulika na moyo wako kuliko kitu kingine chochote.
As I'm speaking now, start to deal with your heart more than anything else.
Hapo ulipo kuna vile unavyotazama na kuna moyo wako unavyotazama.
Where you are, there the way you And there the way of your heart, how it sees.
Hello.
Hello.
Na moyo wako lazima uhame mbele za watu.
And your heart must shift before people.
Yesu akasema,
He said,
msifanye wema wenu machoni pa watu,
do not do or practice your righteousness before people
ili kusudi mtazamwe na wao.
in order for them to look at you.
Alikuwa anazungumzia moyo.
He was talking about the heart.
Akasema mtoapo sadaka, akasema muombapo, akasema mfanye, ni pamoja na mambo yote, hata muimbapo, muombapo, msalipo,
He said, when you give your alms, when you pray, it's together with everything. Even when you sing or you pray,
muhubiripo, hata mimi.
when you pray, even careful listening.
Mungu haangalii nimehubiri namna gani.
God is not looking how much I preach.
Mungu anaangalia moyo wangu ukoje.
God is looking how is my heart.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Moyo wangu ukoje?
How is my heart?
Moyo ni siri ya mtu.
A heart is someone's secret.
Sema amen.
Say amen.